Athari, wale wa makompyuta huko ukurasa wa 22. Athari za migusano ya mwili kati ya mvulana na msichana. Mambo mengine katika mapenzi, matatizo mengine yametokana na sisi vijana kutojua mipaka ya katika migusano. Na kwa sababu ya kutojua hii mipaka katika migusano, wengine wamejikwaa umo, wengine kupitia hiyo migusano wamesisimka, na hatimaye ndio ukawa chanzo cha mwanzo wa kujiingiza kwenye mapenzi, kuingia kwenye zinaa na baadaye kuharibikiwa. Kwa hiyo kwa kuanzia nianze kwa kusema kwamba mvulana na msichana, mwanaume na mwanamke ni hasi na chanya. Mwanaume aliyekamilika, mwanamke aliyekamilika ni hasi na chanya. Ukimweka mwanaume na mwanamke pamoja ambao sio ndugu, mambo yatafanyika. Kuna utafiti waliwahi fanya zamani wataalamu, wakasema hebu tumchukue katoto kadogo na katoto kengine, tuwalee katika mazingira fulani ambayo hayatakuwa ya kujichanganya na dunia huko kuweza kupata mambo kutoka huko. Kwa hiyo tujaribu kuwalinda kutokea wakiwa wadogo, tusiwa expose na mambo ya dunia. Tuone katika kukua kwao wataweza kuona kawaida tu kwamba yani hamna kitu, hakuna hisia, kwa sababu hawajawahi kuwa exposed na mambo hayo. Walipofanya hilo zoezi, ikaja ikagundulika kwamba baada ya kuwaweka katika mazingira ya kwao peke yao, wawili wawili wawili, bila kuwashirikisha yanayoendelea katika ulimwengu, yule binti alikuwa mjamzito. Utu tutoto tumejulia wapi? Nani kawafundisha? Hakuna internet, hakuna magazeti, hakuna TV, waliona mkanda. Binti amepataje mimba? Kwa sababu kuna hasi na chanya. Kwa hiyo vijana, ni vizuri tukajua kwamba miili yetu ni tofauti, na kuna miguso tusipokuwa makini inajenga vitu vingine ambavyo mwisho wake inakuwa ni hasara na hatari katika maisha ya mahusiano na maisha kwa ujumla ya vijana. Kwa hiyo jambo la kwanza, athari za migusano. Jambo la kwanza, miili ya mvulana na msichana ni hasi na chanya, positive na negative Kiingereza. Mvulana akiguswa na mvulana mwenzake kinatokea nini? Nini kinatokea? Mvulana akiguswa na mvulana mwenzake hamna kitu. Eti bwana, simama wewe. Samahani watu wa nje kule, nitakuwa nawaelezea ninachokifanya hapa ili ingawa hamuoni. Mwingine aliniuliza pale nje, sasa pastor, mbona sisi tuko nje hatuoni huku? Kwa hiyo mimi naondoka bwana, somo siwezi kulielewa kama sioni. Nikamuuliza, wewe umewahi kunisikia kwenye redio? Akasema ndio, tena mafundisho yako yananibariki sana. Nikamuuliza, sasa unabarikiwaje wakati unioni? Akasema haya bwana, hana la kujitetea. Kwa hiyo watu wa nje, ninachokifanya hapa kwa vijana hawa wawili, nataka kutoa tu demonstration. Huyu kijana, sogea hapa sasa, au pandeni hapa, mnaweza kuruka. Okay. Hao vijana ni vijana wote wa kiume. Kwa hiyo hata wakigusana, huyu bwana huyu hata nikimgusa hapa kifuani hapa hata nikimgusa hapa kifuani hapa, alafu nimuulize swali, bwana, umejisikiaje?
Fresh tu.
Anasema kawaida tu, yaani hamna kitu. Unaonaje sasa mguso huo umgusie msichana, dada katika Bwana? Sasa si tumeokoka, si tuna upako, si tunalindwa na nguvu za Mungu? Wana amani waijuae sheria ya Bwana, wala hakuna linalowakwaza. Kwa hiyo kuna utofauti wa mvulana na msichana. Tena hata sio kugusana, hata tu ukiwaweka hivi hawagusani mpaka hapa katikati, weka mpaka, hawagusani, lakini yani tu ile kitendo kwamba wako karibu tayari kuna switch zinaanza kuwashwa. Hata kama hamna mgusano, ile kujua tu kwamba dada fulani kaja kanisimamia hapa, hata kama hamna kugusana, kuna switch inawashwa. Unajua, asubuhi nilipowapa lile zoezi la kuzungumza, nilikuwa napita hapa katikati kuangalia, nikagundua hivi, watu ambao walikuwa wanaendelea kudiscuss ni either mvulana kwa mvulana au msichana kwa msichana. Watu wote waliokuwa wamekaa mvulana na msichana, discussion ilichukua dakika moja, sekunde 30 msichana kaongea, sekunde 30 mvulana kaongea, biashara imeisha, wamemaliza mjadala. Kwa nini? Kwa sababu kuna hofu fulani. Unapoanza kuongea na huyu mdada, kuna kahofu fulani. Na siku moja wakati tunafanya kambi la vijana mahali, tulikuwa tumepungukiwa chakula. Chakula kilikuwa kichache. Sasa wakasema mkitaka kuwaweza vijana na chakula kitoshe, tuwaambie jamani, leo tutakula kwa upendo. Kwa hiyo wavulana wawekewe chakula hapa, laini hii ya huku wasichana, laini hii ya huku wavulana, wanatazamana hivi, alafu wawekee chakula. Yaani kachakula wavulana walikuwa wamewekewa kadogo, iko kidogo chenyewe hakikwisha. Yaani kile kidogo kilibaki, kwa sababu wakati wanakula na msichana binti pale mrembo, maana sasa ndio wewe sijui anaweza ndo akawa ndo mchumba huyo, anaweza akawa ndo nani. Kwa hiyo kijana anajaribu kubehave asionekane mroho mroho. Kwa hiyo hata kula yake anakula kidogo. Binti anamuuliza mbona hujala sana? Anasema unajua mimi utaratibu wangu sio kula kula sana. Yaani mimi nakula kiafya zaidi, sio kula kujaza tumbo. Unajua kuna wengine anakula limlima kujaza tumbo, mimi nakula kiafya zaidi. Kwa hiyo kile chakula kwenye kambi kile kilitosha na kikabaki, ingawa kilikuwa kidogo. Kwa hiyo kuna utofauti wa mvulana na msichana. Nitaka nionyeshe hilo. Jambo la tatu, la pili nimesema hivi, mvulana akiguswa na mvulana mwenzake hakuna chochote atakachojisikia. Vivyo hivyo kwa msichana. Kwa hiyo msichana kwa msichana nao wakigusana haina issue yoyote atakayojisikia. Jambo la tatu, kijana akiguswa na mtu wa jinsia tofauti, mambo hubadilika. Badilika sana na mwili huanza kusisimka kama nilivyokuwa nimeelezea. Na jambo la nne, msisimko huo hauishii pale, bali unaendelea kwa wahusika hata anapokuwa peke yake au peke yao kule nyumbani. Baada ya masaa mengi au masiku mengi kupita, ule mguso huwa unaendelea. Kuna vijana, panda tena hapo. Kuna vijana wana tabia ya kugusagusa wasichana wakati wanaongea, ile tu ya upendo ile, dada katika Bwana, dada katika Bwana, Bwana Yesu asifiwe, anagusa begani pale. Dada, kwa kweli unajua wewe dada ni mtu wa maombi. Yaani kwa kweli ukiingia kwenye kuomba, yani unaomba. Sasa ile msisitizo anavyoongea, mkono anaugonga begani. Au kama dada huyu amegeukia huku, basi utakuta mgongoni huku. Kwa kweli dada, katika wadada ambao wewe ni washupavu, wewe dada kwa kweli. Sasa unaona huu mguso huu una nguvu sana kwa huyo muhusika. Una nguvu sana kwa mdada. Kwa hiyo hata mkiondoka pale, Dada yule akienda kuoga, hata akiwa anaoga anauona ule mkono. Yuko nyumbani bafuni, ule mkono bado uko begani. Wewe ulikuwa unaongea tu unagusagusa, lakini unaacha alama kwa binti. Kwa sababu wadada wanavutwa sana na mguso. Wavulana sio mguso. Wavulana macho, kuchungulia chungulia. Wasichana sio macho, mguso. Nataka mtu anayemkea. Ile kumwambia dada katika Bwana kwa kweli, we ni, ile kumpetipeti, unamgonga gonga pale, ile haitoki ile. Kwa hiyo ni vizuri kujua kwamba kuna tofauti kati ya mvulana na msichana. Asante. Ifuatayo ni baadhi ya miguso ambayo inaweza kuleta hisia na misisimko ya aina fulani fulani wakati mvulana na msichana wanagusana. Nitataja maeneo mbalimbali ambayo yasipozingatiwa yanaweza kuleta vichocheo vya mapenzi na kuingia katika zinaa. Kumbe imeanzia tu kwenye kugusana gusana. Jambo la kwanza inaitwa athari za salamu za mkono. Baada ya kujua kwamba unaadili na negative na positive. Miguso au salamu za mkono. Kusalimia kwa kuweka mkazo katika mkono wa mvulana au wa msichana. Kuna salamu za aina hizi mbili za mkono. Salamu ya kwanza ni Bwana asifiwe. Hiyo ni ya kawaida, haina touch. Kuna ya pili inaweza ikawa ni Bwana asifiwe hiyo hiyo, lakini inaenda na ujumbe wa ziada. Ile ya kwanza, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe dada, amen. Bwana asifiwe kaka, amen. Lakini kama kuna ujumbe unataka uusafirishe bila kuongea, utaona kijana anampa mkono Bwana Yesu asifiwe dada, alafu kwenye kidole gumba anamtekenya kidogo hivi. Hakuna anayeweza kuona. Hii ni wale wawili wahusika ndio wanajua kinachoendelea. Kwa hiyo unakuta Bwana Yesu asifiwe, alafu kidole gumba kinamtekenya hivi. Anatilia mkazo, anambanabana. Pale ni message sent. Dada kaka pale anamwambia kijana, anamwambia dada, ndiyo Bwana Yesu asifiwe, lakini nina ujumbe wangu bwana, mimi ndo nishafika hapo. Alafu na yule dada, kwa sababu hizi ni mawasiliano, inaitwa non-verbal communication. Ni mawasiliano ya bila kuongea, ni mawasiliano ya vitendo. Kwa hiyo yule dada naye kama naye amemind, utaona naye anarudishia kwa kutekenya pia kidole. Kitakachofuata hapo nasikia, naomba basi namba yako ya simu. Maongezi ndio yanaanzia hapo, baada ya kuona nimestua kaitika. Kwa hiyo salamu hizi tuwe nazo makini. Dada, ukiona kijana anakuja, Bwana Yesu asifiwe, alafu aachii mkono, Bwana Yesu asifiwe dada, amina. Za nyumbani nzuri. Ndio dada. Kwa hiyo sasa unaelekea wapi? Mkono umeshikiliwa pale pale. Ujue hapo kuna message ya pili zaidi ya Bwana asifiwe. Ukiona anakusalimia anashika mkono na kuanza kukutekenya kwa kupitia vidole, ujue sio tu Bwana asifiwe, kuna ujumbe wa pili anaousafirisha. Na sio ujumbe wa mapenzi, sio ujumbe wa uchumba, ni ujumbe wa mapenzi. Kwa sababu uchumba una taratibu zake. Kinachofanya hapo, kinachozungumzwa hapo, dada bwana nimekutamani. Na unajua kuna tofauti ya kupenda na kutamani. Walio wengi hawapendi. Wavulana wengi hawahusiani na upendo, ni tamaa tu.
Kwa hiyo unapochumbiwa na kijana, jiulize, ananichumbia amenipenda au amenitamani? Anakuja kwako anakuambia, dada, mimi nimekupenda, nataka nikuoe kwa sababu yani kuanzia hapa kuja chini huku mimi nimemalizika, niko hoi. Sasa huo sio upendo, hiyo ni tamaa. Kwa sababu kama umempenda mtu kwa sababu ana makalio makubwa, akiumwa, akikosa lishe nzuri, makalio yataporomoka. Utaendelea kumpenda? Kwa sababu sifa ya upendo na tamaa, tamaa ni ya muda mfupi, upendo ni wa muda mrefu. Tamaa ni conditional, upendo ni unconditional. Upendo, nitakupenda hata ukiumwa, nitakupenda hata ukiwa kiwete. Kuna familia moja walipendana sana wakaoana. Baada ya muda si mrefu, dada yule alikuwa anasafiri katika biashara zake, akapata ajali. Na katika hiyo ajali akavunjika miguu yote miwili. Kwa hiyo wakamkata kuanzia kwenye magoti hapa kwenda chini. Kwa hiyo akawa hana miguu. Lakini yule kijana aliendelea kumpenda, akawa amemwekea mfanyakazi wa kumbeba, wa kumpeleka uani, wa kufanya hivi. Yaani aliendelea kumpenda bila kujali kwamba ni kiwete.